Bwana Diamond Platnumz siku ya jana amefanya bonge la show kubwa sana pale Tarime. Alikuwa amealikwa na huyu hapa tajiri wa kanda ziwa anafahamika kwa jina la Gachuma kuzindua hoteli moja hapo katika wilaya ya Tarime pale. Sasa Diamond bwana katika show yake hii hapa kama unavyoona alifanya show babu kubwa pamoja na mpenzi wake Zuchu, na katika show hiyo walipiga piga madongo na Diamond hakusita kupiga dongo kwa Mange Kimambi. Sasa Mange Kimambi bwana amechukua hiyo show na akawa ameitupa kupitia kurasa yake ya Instagram, mpenzi mtazamaji, na akawa kama unavyoona hapo akawa ameitupa hiyo show. Sasa bwana sijui sina haki za kuweka video hii hapa mpenzi mtazamaji, lakini ngoja nikuwekee tu screenshot fulani hivi kama unavyoona hapo. Basi hiyo ndo ilivyokuwa hivyo kama unavyoona hapo. Diamond hapo aliimba na Zuchu. Katika kuimba basi wakawa wamempiga dongo Mange Kimambi, hasa Diamond alimtaja kabisa kwamba mtu mzima Mange Kimambi ulali nini unafuatilia penzi lake. Sasa Mange Kimambi naye alichukua hiyo video akawa ameweka hapo, basi bwana, na akawa ameandika hivi, amesema we Diamond, anakwambia ni wakunichamba mimi mtu mzima uogopi? Mange Kimambi anamwambia Diamond kwamba we ni wakunichamba mimi mtu mzima uogopi? Nasema hivi, chamba utakavyotaka, ila mimi niko na Bisandra na Esma uoi hapo, na ukioa kwa ukaidi utaokota makopo na kuambia chezea laana za mama na dada anayekupenda kama mimi. Anakwambia ukioa huyo Mpemba, anakwambia anayejikuna utoboi. Haya, Mange akaendelea kusema kama kwamba, akaendelea kuongea akasema kwamba ukitaka nikubali kapo yenu unipe na mimi kiasi cha mapato ya Zuchu, hapo nitampenda. We mwenyewe anakuambia uko naye sababu ya ile mikataba yake, alafu mimi ndo unataka nimpende bule bule? Hapana isee, na mie nikatie ndo nikubali hiyo kapo yenu. Basi leo kaking'ang'a kanajikuta kama Beyonce na Jay-Z, akawa ameweka emoji za kucheka pale. Akamwambia ila wananchi menoti king'ang'a katoka kwenye kudai ndoa hadi anakuambia kudai mimba. Sasa chezea mama Dangote hadi mtu anakuambia ka give up on ndoa, kaona bora sasa atoe tu maana ange baki inaendelea, anakuambia ingeenda zaa tu, uwe singomaza kama wenzako, ila da anakuambia utani pembeni bwana, labda nibadilike tu, mtu mzima kuchambwa na vijana sio poa kabisa, nimelia. Mange Kimambi akawa ameandika hivyo mpenzi mtazamaji. Sasa kwenye comment chini hapa watu walimfuata mbalimbali, tukianza na huyu hapa Kolithanala, alimtagi Mange Kimambi akasema kwamba unajipaga raha sana, eti anakwambia unanichamba mimi mtu mzima. Huyu hapa Miriam Odemba alirudi hapa akasema kwamba Mama Kenzo tuwaombee tu, Diamond anampenda sana Zuhura, basi anakwambia harusi tunayo na tunatamba nayo, mimi sio mtu wa kuona upande mmoja kama Mange. Anakwambia unaelewa zaidi, basi sisi sio Mungu. Anakwambia muomba ndio anajua yote, kama Zuhura hataolewa na Diamond ama vipi? Huyo ni Miriam Odemba. Pia Miriam Odemba aliendelea kusema kwamba anakwambia ni matarajio yangu kuona Zuhura pamoja na Nasibu wanafunga ndoa kabisa, maana mimi anakwambia hawa watu anakwambia wanapitia heights na low, shida pamoja na raha pamoja, wanavutia kuonekana pamoja na pia wanaonekana wenye furaha wakiwa pamoja. Anakwambia na kwa wengine ambao wao hawaishi kuingilia mahusiano ya watu, ndio maana hao watu wanakuepogo tu. Hata anakwambia tufanyeje, kazi yao ni kuharibu ya wenzao. Jamani, mwache, sio vizuri, mkae kwa kutulia, mwache mahusiano ya watu yaendelee kushamili ili wajenge familia zao. Wengine tuombee tu. Anakwambia kuingilia ingilia mambo ya watu Haipendezi. Diamond pamoja na Zuchu washapendana, waache wawane. Akawa ametag pale, ameweka hashtag za Diamond Platnumz Zuchu, love couple, mahaba, waache waoane. Hayo ni maneno ya Miriam Odemba. Naona aliamua kumpa maneno mazuri sana Mange Kimambi, na pia kwa ujumla kwa watu mbalimbali kuhusiana na penzi ambalo linaendelea kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Kuna mwingine anaitwa Pendo 6020 anakuambia ndio wa kuchambe usiku wa manane. Haya. Mwingine anakuambia tupo na wewe Diamond pamoja na Mange hadi anakuambia wakutungue album. Umeona? Mwingine anakuambia kwamba nimesikia tu Mange, nilikuwa TikTok nikarudi Insta chap chap. Huyu anaitwa Zikhad 5 anasema hivyo. Na kuna mwingine anakuambia hapo wanataka wa trendi, wameona Hamo na Kajala wana trendi sana. Huyu ni Thuma Mabeto anasema vitu kama hivyo. Mpenzi mtazamaji, comment ni nyingi sana, nikisema nikusomee hapa tutakesha mpenzi mtazamaji. Kwa hiyo issue ndio hiyo, Mange Kimambi pamoja na Diamond Platnumz wameletana kidogo maneno ya hapa na pale, na Mange Kimambi amesema kwamba amesikitika kweli, amelia kabisa kuchambwa na watoto kama hawa. Kuna huyu hapa, nimalizie comment hii hapa, naona kaandika kadarasa kadaftari fulani hivi, anasema mie nawaombea heri, anakuambia waoane tu na uzuri, hakuna laana ya mzazi kwenye mambo ya heri, hususani kama mmoja. Anakuambia wapenda nao hawana matatizo. Tumeona familia kibao tu na tuna mifano ya wazazi hawataki watoto wao waolewe ama wake watu wasiowataka, na wanakuambia wakatoleana laana, lakini watu wanauana na mwisho wa siku familia zinakaa pamoja, wanasemeana, maisha yanaendelea. Ishara kama kuna tofauti za Zuchu pamoja na Mama D waelewane, wambea tumbuke. Umeona huyu anafahamika kwa jina la Staki Longolongo. Basi bwana, issue ndio hii hapo mpenzi mtazamaji, hii hapa ni Kabanga Digital. Endelea kufuatilia chaneli yako hii hapa kwa habari zaidi, uweze kupata umbea wa hapa na pale. Cha kufanya wewe ni subscribe chaneli yako hii hapa kwa habari zaidi.